Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wameiomba serikali kuwapatia huduma za jamii pamoja na ajira, wakisema wengi wao wamesoma na hawana kazi na kujikuta wakijihusisha na vitendo viovu. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wa mji wa Kibaya wanasema pamoja na kupata elimu hakuna miundombinu ya wao kujiajiri na kubaki mitaani.
Kamati ya viongozi wote wa serikali watusaidie sisi vijana tuweze kupata utaratibu wa kutengeneza mifumo ya ajira kwa vijana, ili sisi tuweze kutengamaa kiakili na kisaikolojia na kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
Walio wengi wanajiita wakulima lakini hawana mahali pa kulima, kwa sababu kuna pori hapo limetengwa linaitwa Murutangos, limeleta maafa makubwa, lakini mpaka sasa hivi limekaa halisaidii wakulima wala halisaidii wafugaji.
Watoto nasoma ardhini. Ya pili, hatuna maji, tunakunywa maji ya ng'ombe, tunachanganyikana na ng'ombe. Kwa hiyo hatuna maji mazuri.
Tulilalamika kwa muda mrefu kama mimi kama katibu, lakini nafikiri ukiongea ukiondoka wanakutukana kwa ulimi kwa nyuma, na wasiwasi na hakika.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya changamoto ya kukosa kituo cha afya kwa muda mrefu katika eneo la Goba jijini Dar es Salaam na kupelekea wananchi kufuata huduma hiyo maeneo ya mbali, sasa tatizo hilo limetatuliwa baada ya kujengwa kituo cha afya. Wakizungumza baada ya kupewa huduma katika kituo hicho kipya, wakazi wa eneo hilo wameshukuru huduma kusogezwa karibu, huku wananchi wakisisitizwa kutumia kituo hicho kiwasaidie katika changamoto za kimatibabu.
Manesi wako vizuri, pia hata huduma ni nzuri, na ninapenda kuambia mama wenzangu wasihangaike kwenda Mbezi, huduma ziko hapa karibu.
Kwanza kituo cha hiki cha afya cha Goba kwa kuwa ni kipya, kimeanza kazi mwaka jana mwezi wa 5, yani mwezi wa 5 2023, na mpaka sasa kina almost mwaka mmoja na nusu. Tunafahamu kwamba wananchi wengi hawafahamu huduma zake zilivyo na pengine hawajui kuna wataalamu wa kutosha.
Naendelea tu kusisitiza na kukumbusha tuendelee kuwahudumia wateja wetu kwa upendo, na ili zile huduma ambazo zimeboreshwa kwa kupitia serikali yetu ya awamu ya sita na hususan Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa fedha nyingi kuboresha miundombinu, kuboresha vifaa tiba, kuboresha upatikanaji wa dawa. Vyote hivi vikiwekwa kwa pamoja, pasipo sisi watoa huduma kuwahudumia hao wateja kwa upendo, bado vitakuwa ni kazi bure.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la mpiga kura likiendelea kote nchini, wafugaji wameaswa kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha ili wapate fursa kushiriki chaguzi zijazo. Mwenyekiti wa wafugaji taifa, Mrida Mshida, amesema wafugaji japo wanakuwa ni watu wa kuhamahama, lakini wanapaswa kutumia muda huu kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili wapate fursa ya kupiga kura.
Nishukuru serikali kwa kweli, daftari kudumu la wapiga kura linaendelea vizuri. Mimi kwangu ni kule Sarakwa sasa hivi waandishi wako pale wanaendelea na zoezi, na ukiangalia hata kadi ambazo sasa hivi wanazozitoa kwa wafugaji wetu ni kadi ambazo ni nzuri. Kadi za wapiga kura hizi ni nzuri sana, zimeboreshwa.
Naona zoezi ni nzuri tu kwa sababu hakuna changamoto yoyote ile. Unapofika kituoni kweli wanakuhudumia kwa muda mfupi na kuondoka. Basi nawasihi sana wote kwa pamoja tujitokeze kwa hali na mali ili tuweze kukamilisha zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Bunda amewataka wananchi kutumia muda huu wa siku 7 kujiandikisha na kuacha kusubiri siku ya mwisho ndio wajitokeze.
Wito wangu kwa wananchi, zoezi hili ni la siku 7 ambapo tumeanza tarehe 4 na tarehe 10 tunafikia mwisho. Niwaombe sana tusisubiri tarehe za mwisho, tujiandikishe mapema ili siku zile za mwisho waandikishaji wetu wasiwe na kazi ngumu ya kufanya mpaka usiku. Tukimaliza mapema itatusaidia sana. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanasubiri siku za mwisho mwisho, na waombeni sana tuwahi kujiandikisha, na kujiandikisha ni kwa ajili ya faida ya taifa letu, upate haki yako ya msingi ya kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchagua mbunge wako, kuchagua diwani wako.
Kurasa.